Pendekeza hatua ya kuanzishwa viwango sawa vya kukopa na kubana matumizi ya taifa katika juhudi za kuziba pengo lililopo kwenye bajeti la kiasi cha shilingi bilioni 346 lililotokana na uamuzi wake wa kutupilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024. Kiongozi wa taifa ametangaza kupunguzwa kwa bajeti kwa jumla ya shilingi bilioni 177 ili kuziba pengo hilo la bajeti. Mike Kagongo anatupasha mengi zaidi.
Rais William Ruto sasa ameeleza kuwa ataelekeza macho yake bungeni katika juhudi za kupunguzwa kwa bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 177 katika mwaka wa kifedha ulioanza mwezi huu, huku serikali ikipania kukopa takriban shilingi bilioni 169 zaidi. Uamuzi huu umefanikishwa na maandamano yaliyoenea kupinga mswada huo wa fedha.
We have since, after extensive consultations, struck a middle ground, and we will be proposing to the National Assembly a budget cut of not the entire 346, but a budget cut of 177 billion and borrowing the difference.
Kiongozi huyo wa taifa amesema kutokana na makadirio ya awali ya asilimia 3.3, mapungufu ya bajeti ya Kenya kwa mwaka wa kifedha wa 2024/25 sasa yanatabiriwa kuwa asilimia 4.6 ya pato la taifa. Haya yatahusisha kudumisha ufadhili wa udhabiti wa maziwa na mpango wa mbolea unaolinda wakulima, pamoja na kuajiri walimu wa shule za upili na wahudumu wa afya.
Whatever we are going to borrow, the difference will increase our fiscal deficit from what I intended to be 3.3% of our GDP. It will now go up to 4.6% of GDP, still lower than last year, and will be used to fund some of our critical government services.
Kufungwa kwa mashirika 47 ya serikali, kupunguza asilimia 50 ya washauri wa serikali, kusimamishwa kwa safari zisizo za lazima za maafisa wa umma na kuondolewa kwa bajeti kwa wake wa rais na naibu rais ni baadhi tu ya hatua za kubana matumizi.
We will use the money that we will borrow to protect funding for some of the critical areas that the people of Kenya have asked me to protect.
Kulingana na Rais William Ruto, azima ya serikali ya kuboresha ufanisi na uwazi katika juhudi za kuhudumia Wakenya inaonekana katika hatua zilizowekwa. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.